Gani? Anajua mimi safari yangu bado ndefu, natakiwa nikafike kule kwa daktari. Sasa una kampenzi sasa hivi, mtafika kweli? Ukawa daktari utafika? Utakuta mambo yamekuwa magumu. Umefika tu form 3, umeshapata mimba. Umerudi kulea mimba mtaani, mambo yanakuwa yamekuharibikia. Hivyo hakikisha unajiwekea nidhamu kwa hiki sitafanya, na hakikisha hiki hata kama wengine dunia nzima inafanya, lakini mimi sitafanya kwa sababu ninategemea kufikia maono yangu mpaka hiki kitimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wapo wauni tu huko mitaani. Alafu tena wale wauni tu ambao wanajifunza hata kutongoza tongoza tu ndio wanakuja kwenu kwa wadada kuwadanganyishia danganyishia. Sasa nyinyi kweli ni wazuri wakati mnasoma. Alafu na wewe wanakuambia mzuri, unakaa unasikiliza. Kweli? Wewe unataka kuolewa? Kuna mtu yuko tayari kuolewa huko ndani? Sasa kale ka bwana ka nini unakuwa nako pale? Wewe unakwambia mzuri unasikiliza na uko tayari kuolewa. Ndoto yako itapotea. Maisha yako yataharibiwa. Hakikisha unapigania maono yako kwanza. Unapokuwa unasimama na hizo ndoto zako, Bwana atakupa mtu huko mbele sawa sawa na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiharakie maisha yani, usikimbilie kimbilie mambo hayo mengine ambayo yataweza kukugharimu kwenye hatima yako. Yaani bora wakucheke waseme mjinga umesubiri kuliko wakakuona mjanja una haraka na ukaharibikiwa. Yaani watu wote wao wanajifunza kwako, sasa unamuona fulani aliharibikiwa hivi. Alienda tu kidato cha 5 akawa anaruka ukuta. Alipata wanaume. Kweli? Mungu awasaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, jambo la pili, kanuni ya pili. Kanuni ya kwanza nimesema ni nini? Ili ufaulu kwa viwango vya juu. Cha kwanza maono. Cha pili, badili mtazamo wako. Badili mtazamo. Badili mtazamo. Unaelewa ninaposema mtazamo? Wewe unaelewa si unajua hata mtazamo? Ah, wewe simama juu. Simama juu. Unaona sasa kulala kwenye unapolala mbele za watu. Unaelala unakutanisha hizo kope hapo, shauri yako. Unaona wenzako wameanza kuharibu mambo. So, angalia sana. Badili mtazamo wako. Yaani unayecheka nawe usingizi hauna break na ukilala unaweza kuharibu. Na wewe unaweza kuharibu kabisa mambo mengine tukasikia na makelele hapo. Kwa tulia kabisa, hakikisha ulale, sawa? Haya, jambo la pili ni badili mtazamo. Unajua kuna mitazamo mingi sana ipo ambayo ni hasi kuhusu elimu, ambayo ni hasi kuhusu ufaulu, ambayo ni hasi kuhusu maisha. Lazima uhakikishe unabadili mtazamo wako. Ninaposema mtazamo ni vile ambavyo unayaona maisha, ni vile ambavyo unayatazama mambo. Unaona, kuna watu wameambiwa hamna maana ya kusoma kwa sababu ajira hamna. Si mnasikiaga huko? Sema kusoma kitu gani? Sijui nini, ajira hamna. Mnajichosha tu. Mwende mkasome lakini mtarudi kuwa kama sisi tu. Mtu mwingine anasema sasa hivi sijui maisha, sijui nini, sijui nini na nini. Mitazamo tu hasi iko mingi, wengine wanasema bongo bahati mbaya, sijui nini na nini. Yaani mitazamo tu hasi iko mingi huko. Mwingine anasema eti mpaka anajifananisha, anasema bora akazaliwe kama mbwa Ulaya kuliko awe mtu bongo. No. Wako watu wanasema hizo habari huko mitaani. Nadhani wenyewe mnawasikia. Sasa hizo ni mitazamo hasi. Mtu mwenye mtazamo wa namna hiyo hawezi kufanikiwa. Neno la Mungu linasema hivi, ukisoma kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ina maana kama wewe una mtazamo hasi, mambo hasi yatakutokea. Kwani nani amesema wewe ndio una kibandiko cha kuwa utakosa ajira? Nani amesema wewe ndio utasoma utakosa kazi? Nani amesema? Mungu aliyekupa akili za kusoma, soma. Na wengine wanaosema eti kuna mwingine sisi alikuwa anatukuta tunaenda shule tunasoma. Ni blaza tu. Eti nyinyi madogo mnaenda shuleni na nini na nini mnahangaika. Lakini unaweza ukasoma ukasoma ukafika hadi chuo kikuu ukagongwa na gari ukafa. Sasa nisipogongwa na gari nitaishije? Yaani nawaza tunasema tunaweza ukasoma alafu ugongwe na gari huko. Haya, wangapi wanasoma hawagongwi na magari na wanaendelea wanaishi? Unaona mitazamo inavyoharibu maisha.
Yeye ameamua tu kuwa mtu wa ajabu ajabu kwa sababu anasema anaweza akasoma na baadaye akagongwa tu na gari akafa, mambo yake yakabadilika. Kuhakikisha unakuwa na mitazamo chanya. Na mitazamo chanya. Labda ngoja niwape siri moja. Ukienda mbugani utamkuta simba huko. Simba anaitwa mfalme wa nyika eh? Lakini simba ni mrefu kuliko wanyama wote. Simba ni mkubwa kuliko wanyama wote. Simba ana mbio kuliko wanyama wote. Sasa nini kinamfanya awe mfalme wa nyika? Hapana, ana sauti kubwa kuliko yote. Simba, fisi akipiga kelele simba anaondoka. Sasa ni nini kinamfanya simba awe mfalme wa nyika? Hapana, ana kama muonekano kama tu paka mkubwa kidogo, kameongezeka kidogo kwenye nini? Kwenye paka. Yaani hana maajabu ya kutisha. Sasa ngoja nikupe siri. Siri iko hivi. Simba ni mfalme wa nyika kwa sababu ya mtazamo wake. Unajua nini? Akitembea simba nyikani, wanyama wengine wanapomtazama, wanasema huyu mlaji, huyu mlaji. Akipita kutana na tembo ni mkubwa si mara nne mara ngapi ya kwake. Lakini yeye akimtazama anasema this is lunch. Anapita zake anasema hapa yani tembo na ukubwa wake mimi ni hivi nilivyo. Naweza nikamgeuza huyu tembo nikamfanya cha msosi tu wa mchana. Sasa tembo na ukubwa wake anaanza kuogopa kwa kama jamaa katanikula. Ni mtazamo. Kiasi kwamba angebadilisha mtazamo wake tu. Sio maana anaga ukiwa unafuatilia hata Safari Channel na nini. Unakuta kuna muda wanyama tu wakaungana wawili watatu wanamgeukia simba, simba anakimbia. Sio kwa na nguvu kuliko wote, lakini tu ana mtazamo wa kusema hiki mimi naweza kukifanya. Kuna unaweza kuwa na mtazamo chanya kwa kwenye masomo yangu, hata kama watu watafeli wote. Unajua mimi nilianza chuo, tumeanza chuo tulikuwa tunasoma masomo ya engineering. Si unajua masomo ya engineering wanasema ni magumu, watu wanayogopa. Watu wanaogopa. Engineering ni ngumu. Na tumesoma kile chuo kile tumefika, wanakuambia kuna hiki chuo, kuna mwaka hapa wamedisco wote. Yaani nasema disco ina maana wamedisqualify. Yaani kwenye hii kozi watu wote walishindwa kufaulu mtihani wakashindwa. Lakini wamesikia zile habari mbaya, mioyo yao imeanza kutetemeka, wanaogopa, wanasema hapa hatuwezi kuendelea kusoma. Wengine wamepostpone miaka, wengine wamerudi makwao, wamesema sasa hapa sasa wanasema tumeyakanyaga hapa. Tumeingia kwenye chuo cha kike. Hey. Wanaogopa. Yaani mtu hajawahi kusoma hata kwenye ile chuo, hajui hata nini kipo, lakini mtazamo wake umehama, anaogopa, anatetemeka. Mtazamo umeshaingia kuwa hasi. Lakini mimi nilikuwa najua neno moja tu. Nasema Mungu aliyenileta hiki chuo, anajua mimi nitamaliza. Anajua mimi nitafaulu. Na niko hapa miaka mitatu tu ambayo tunapaswa kusoma kwenye hiki chuo na nitamaliza. Hata kama watafeli wote, nitamaliza mimi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo ninakwambia nilimaliza. Lakini ningekubaliana na wale watu wa kusema oh, hiki chuo hawana disco wengi, unaweza yaani wewe eti wakisema watu wanafeli shule, wewe unajikatia mstari unajijumlishia kwa wale wanaofeli. Wajiweke kule mbele kwa watakao faulu. Sema kama wani itakuwa pamoja kwenye shule itakuwa ni ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watatoka na mtazamo wa namna hiyo kutoka hapa? Amen. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Dhamiria moyoni mwako. Yaani hata hutaki hata kumwambia mtu, muda mwingine unajisemesha hata peke yako. Unasema nasoma hivi nakaa huku nakaa nasoma. Itakapotokea wali kwenye shule ni ya kwangu. Napambana mpaka hivi nitakapokaa hapa. Yaani nafanya.